Amen.
Kwa majina anaitwa Christina Simon Kibano. Natokea Kibano, ndiyo.
Christina Simon Kibano. Ndio.
Natokea Chanika, lakini ni mwenyeji wa Dodoma.
Aha. Ndio.
Mtume, mimi nilipigwa na mume wangu kiuchumi pamoja na kwa upande wa swala la ndoa.
Ulipigwa na mume wako kiuchumi, swala la ndoa, ndio.
Pamoja na swala la ndoa. Ndiyo. Mnamo mwezi wa 9 mwaka jana nilianza tukishiriki tendo la ndoa na mume wangu, wote tunaumwa viuno kiasi kwamba inapeleka tendo la ndoa kiuno kinauma kiasi kwamba mtume tunachukua dawa zile Vivian za kuchua tunapaka angalau tupate ahueni.
Yaani mkishiriki tu viuno. Kwa hiyo mkishiriki tu mnaanza kazi ya kusugua viuno na nini hiyo?
Shiriki tendo la ndoa tu. Ehe.
Ni nini? Dawa gani? Ha?
Be?
Dawa gani mnatumia?
Dawa zile za kutuliza maumivu.
Wewe fikiria, badala ya kulala kupumzika, mnaanza kazi ya kusugua na dawa ya kuchua.
Instead of sleeping, you start scrubbing.
Si ndio?
Ndio.
Haya mama, tuendelee.
Basi kupitia ule ubishi wa kuendelea kushiriki hivyo hivyo, mwisho wa siku nikaona maumivu yanazidi.
Mume wako maumivu yanazidi.
Ehe, yanazidi, nikamwambia sasa bwana, mimi nakukimbia chumba, nahamia chumbani kwa watoto.
Ukakimbilia chumba cha watoto.
Chumbani kwa watoto. Wakati huo nakimbia chumbani kwa watoto, nimeshafunga na mwezi mzima sijaona siku zangu.
Aha.
Basi nikawa nimehamia kule chumbani kwa watoto, nimekaa kule. Mnamo mwezi wa pili, mimba sasa imeshaelekea miezi miwili.
Ndio.
Nikaanza kuona matone ya damu mwezi wa pili tarehe 21.
Ndio.
Nikaenda hospitali, wakanipima, wakaniambia bwana mimba inatishia kutoka. Wakanipima kipimo tu cha kawaida. Wakaniambia bwana nenda kapime ultrasound, kama hii mimba itakuwa kwenye kutishia ya kutoka, basi upewe dawa usafishwe.
Inatishia kutoka.
Ehe. Kuenda kupiga ultrasound, mtume wananiambia huna mimba, hapo ulipo kwenye mirija kuna maji.
Ndio.
Basi nikasema sasa Mungu hiki ni nini, wakati kwenye kipimo cha kawaida ilionekana nina mimba. Alafu naenda kupima ultrasound wananiambia sina mimba. Basi nikaendelea hivyo, mume wangu anakopa hela, hana kazi.
Aha.
Anakopa hela anaenda hospitali. Mwisho wa siku sasa nikaamua mtume, nikawa nakuja hapa, nimekuja kwenye kongamano lile la clinic check up ya wanawake ile.
Ya wanawake.
Ehe, ile nikaja hiyo, yule dada alivyojifungua pale nililia mtume, nilifurahi kwa furaha.
Ukaja.
Wakati ndio ni kwa furaha sana, afu muda huo na vichomi tumboni, yani kama nina mimba, lakini vichomi kweli kweli, wakati nishaambiwa sina mimba.
Aliyejifungua hapa siku ile. Ukafurahi kwa furaha. Aha.
Basi nikarudi nikawekwa kwenye hema la wagonjwa pale.
Ndio.
Ulivyopita ukatuwekea mikono, nikawa nimeondoka nyumbani.
Aha.
Nimefika kule nyumbani nikawa huwa na biashara ya mkaa pale. Sasa siku tarehe 17 nikamwambia binti yangu mdogo na watoto watatu wa kike wote. Nikamwambia mwanangu, mtoto kalala sasa hivi, nenda katandike kule chumbani kwa baba, kwa sababu mimi napima mkaa hapa, nenda katandike mtoto alale, mbu atamng'ata.
Aha. Baada ya kufuatilia maombi sasa.
Basi mtoto kama ehe, mtoto alipoenda kutandika kule chumbani akaona godoro alikae vizuri. Akasema mama, mbona kwenye godoro la baba lakini kitandika kitanda hakikai vizuri? Nikamwambia bwana, kwa sababu huko chini kuna godoro ambalo hatulitumii, geuza godoro likae vizuri, labda inawezekana limekaa tu vibaya.
Aha.
Mtoto akafunua kwa chini ya godoro, kufunua akakuta kuna kifuu cha nazi kina ilizi nyekundu na nyeusi chini ya godoro.
Chini ya godoro. Chini ya godoro.
Ndio. Basi akaniambia mama, njoo uone.
Yaani wewe mume wako na wewe viuno vinauma.
Ehe.
Kuna watu hawatakii watu wengine mema. Lakini leo wataona mema yanakufikia. Leo wataona mema yanakukimbilia.
They will see good coming to you in the name.
Kwa jina. Endelea.
Basi nilipoenda mle ndani nikashangaa, ikabidi nimuite, kuna binti mdogo wa miaka 3, nikasema mwanangu, labda hivi mpira umefunga wewe umeweka humu? Akasema hapana mama, sio vya kwangu. Basi nikachukua maji ya upako kwa mtume, kwanza kwenye kifuu kile kuna maji ambayo yalikuwa yananuka vibaya mno.
Maji yananuka ndani ya kifuu.
Yananuka sana ndani ya kifuu.
Alafu kuna irizi mbili.
Alafu kuna ilizi hizo mbili, ndio. Basi nikaa mtume, nikaa nimeenda kuvitoa nje, nikamwagia mafuta na maji, nikaanza chini ya godoro.
Vilikuwa chini ya godoro kivipi? Chini kabisa kwenye sakafu au
Hapana, yani kwenye chaga katikati kwa chini yake kuna godoro ambayo tulitumia, nikaa nimeweka katikati, sasa kimewekwa katikati kwenye ile nani ya godoro.
katikati ya godoro na godoro?
Ehe, ndio. Basi nikamwagia na mafuta, nikaenda kuvifungua ndani, nikakuta jina la mume wangu ni fundi seremala.
Mume wako ni fundi seremala.
Ehe, wa kuezeka bati.
Hapa ndio unafungua sasa.
Ehe, nikawa nafungua nikakuta kipisi hicho cha bati pamoja na ehe, ndio.
Ni fundi seremala anapigilia bati, wamechukua kipisi cha bati wamekiweka.
Ehe, wakakifunga na wakafunga na uzi mweusi huo.
Nataka muone mahesabu yao. Ehe. Aha.
Walivyofunga na uzi mweusi, Nikakifungua nikakuta hicho kipisi, nikaenda kufungua sasa kwenye lile karatasi. Nikakuta jina la mume wangu Nicholas Siola, kulikuwa kumewekwa na dawa.
Limewekwa na dawa.
Ehe. Wakati namaliza kumfungua hivi, mume wangu akawa ametoka katika matembezi akawa amefika. Bwana, nimepigiwa simu ya kazi.
Saa hiyo hiyo.
Muda huo huo.
Na alikuwa hapati kazi.
Ehe. Sasa nikamwambia bwana, kuna mizigo imekutwa huku chumbani kitandani.
Ukamwambia kuna mzigo huku.
Nikamwambia kuna mizigo imekutwa huku kitandani, je, uliweka wewe? Akasema hapana. Nikamwambia basi njoo uangalie kilichokuwa kimefanyika. Mimi sinafuatiliaga maombi. Njoo uone ulichokuwa umefanyiwa. Limeandikwa jina lako hapa, limewekwa na kipisi cha bati. Basi mtume Mungu akawa amemsaidia Jumatatu akaenda kupima ile kazi.
Kaenda kupima.
Kwenda kupima ile kazi akawa amepewa advance. Sasa ona shetani anavyocheza na akili. Mume wangu anakunywa sana pombe. Jumatatu hiyo, Jumanne ndio akawa anasema kazi ianze. Jumanne mume wangu wakati ameshaenda kupata advance hiyo, akanywa pombe kiasi kwamba ilipofika sasa bosi anampigia simu akati tena apokee simu. Nikasema sasa hiki ni nini? Kwa kusema kweli nilichukia mtume, yani kama ingekuwa ni mtoto ningechapa vibaya mno. Basi nikasema sio mbaya, ngoja kwanza ipo simu nisipokee kwa sababu siwezi kujua uliongea nini. Asubuhi kulipokucha akampigia simu akasema samahani bosi, jana nililala. Nikamwambia sasa una unacho.
Alilewa akasema nililala.
Basi nikamwambia sasa wewe unachotaka unataka nini? Akasema basi naomba niombee kwa mtume angalau niweze kuacha pombe. Si yani nashindwa, kila nikijitahidi niache pombe nashindwa.
Akasema mniombee.
Basi mtume baada ya hapo nikawa nimemuonyesha kuna jirani yangu anaitwa Mama Oliva na mwanae anasumbuliwa na sikosi, akasema haiwezekani na mimi leo nataka niende mwanangu akapate muujiza. Na kuna shemeji yangu ambaye nimekuja naye, naye alikuwa ni mnywaji wa pombe kama mume wangu. Yeye alikuja hapa akahudhuria madhabahu ya hapa akaacha pombe. Alafu shemeji yangu yuko nipo naye hapa.
Mwanao shemeji yako
Mwisho wa siku sasa akawa ameanguka kiimani akawa hahudhurii tena hapa. Sasa nilipomuonyesha hii shule akasema haiwezekani. Shemeji twende wote na mimi angalau niweze kwenda kuanza tena kuendelea na madhabahu nitapokea na mimi.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Haraka haraka. Mume wako umekuja naye? Hajaja. Hajaja. Sasa ulisema ulihama chumba. Baada ya kukuta hivyo vitu umerudi chumbani.
Ndio nimerudi.
Kiuno kinauma tena?
Hapana, Ndio.
Mambo ni safi. Maana kumalizia, si ndio? Tunataka kujua baada ya hili nini kimetokea.
Mtume, damu ilikuwa inaendelea kutoka toka tarehe 21 mpaka tarehe 17 nilipofungua vile vitu na ile damu ikakata pale pale.
Ulipofungua tu ile vitu damu ikakata.
Na damu ikakata pale pale.
Pigia Yesu makofi. Watu wengi wanaendeshwa maisha yao na vitu wasivyoviona.
Most people their lives are driven with things that they don't see.
Lakini Bwana amenituma kuanzia leo, waliokufunga watakuona unafanikiwa na wakiona.
But the Lord has sent me from today, those who are bound will see you prosperous, and they will see you prospering while they see it with their eyes.
Hao watu wa giza kwetu ni mboga tu.
Those people of darkness to us, they are just vegetables.
Unataka nini sasa? Mume wako aache pombe
Aache pombe ndio.
na wewe upate mtoto.
Nataka watoto mapacha wa kiume wote.
Wa kiume wote na wa kike wote.
Ndio, na wa kike watatu.
Haya, wewe uliyekuja naye yuko wapi?
Nimekuja yupo kule Mama Oliva na shemeji yangu anaitwa Baba Odilia.
Waite hapa.
Baba Odilia na Mama Oliva naombeni huku madhabahu.
Utafunguliwa. Na iwe nuru katika maisha yako. Baba, pokea nuru. Umefunguliwa.